Karibu shoga yangu.
Asante, nimekaribia shoga yangu, nimekaribia.
Jisikie uko nyumbani.
Haya, sawa shoga yangu, nimekaribia pazuri nyumbani kwako.
Shoga yangu usione hivyo labda nakutenga. Mume wangu ananikataza kutoka nje. Yaani nikitoka tu kidogo unaenda wapi? Hata nikiwaambia naenda hapo dukani kununua juisi, basi kwenye friji yangu kajazia kila kitu pa juisi, ma chocolate manini. Yaani kanibana kila pande. Ndio maana unaniona sasa hivi niko tu ndani.
Shemeji naye hajui kama hata kama ukimwambia uje kumsalimia shoga yako anakubania.
Sema penyewe ukatoka amepigwa simu, njoo kwa yako kuna kazi ya kujenga gorofa, ndio kaenda huko kujenga.
Usiforce kuja nini, maanake usije ukaachwa shoga yangu, maanake shemeji mwenyewe ulivyosema hapa anaonekana mkali mkali.
Wewe ananipenda, anajeuri ya kuniacha. Hey, ananipenda huyo.
Sasa lakini sio vizuri kukubania bania kukaa ndani muda wote.
Ila bwana mimi nimeridhika na maisha yangu. Kama hivi juzi kanipa 500,000, niambia kafanye shopping, ndio maana nimenunua vitu hivi nini, magauni nini.
Kama sasa hivi nakuwa na damshi mwenyewe.
Asante. Kwa hiyo mume wako na yeye anaendelea kazi yake ya kuuza mitumba.
Ndo anafanya kazi Kariakoo, ndo anaanza maisha shoga yangu, sio kama yeye shoga. Yeye ndo anaanza maisha, kwa hiyo anamvumilia, lakini ajitahidi analetea nguo nguo.
Kwa hiyo anauza shilingi ngapi?
Hii 10,000 tu. 10,000 10,000. Kuna vi short pants ukitaka vyote nitakuunganishia.
Mimi nivae nguo hizo?
Kwani mbona nguo nzuri tu hizi hapa sasa hivi, nguo za sasa hivi za masista du.
Mimi siwezi.
Aya, kama wewe si ndio tunavaa wenzako. Mimi navaa nguo vinguo.
Shoga yangu ndani nina kiwigi sikivai sasa hivi, naona kimechoka choka. Ukiondoka nitakupa.
Aka, sina hata shida ya wigi shoga yangu, mimi sivai.
Sio kama ndio nimekwambia imechoka, imechoka sana, yaani bado kizuri ila.
Mimi sitaki kuvaa mawigi. Nishazoea kuvaa mitandao kama hivi, yaani sitaki. Kwa mimi sijazoea kuomba omba vitu sijui kwa zima.
Kwa mimi nakuazima nakupa.
Sitaki tu.
Na poa.
Aya, poa, nakuona sasa hivi una damshi mwenyewe.
Kawaida.
Sisi tupo tunaendelea kupigana na
Wangu chepe dawa, chepe dawa, naona tengeneza vitu hapa.
Niambie. Ndo nafika.
Nakwambia nataka mali subiria msosi huo, sema kazi kazi.
Si usubiri.
Najua kana wako kama nini yani. La. Ili jua hili linasumbua sana la. Sasa kazini kwenyewe kule naona mbali nitafanyaje?
Ndo nataka kutoka?
Ndio hivyo yani inabidi niende kazini maana mbali kweli kazini kwenyewe. Najua kana kama nini.
Asa usubiri kwanza chakula.
Chakula mpaka baadaye nikirudi. Maana naona mambo yenyewe yanaingiliana. Alafu hapo sasa shida ni kwamba anachelewesha kupika muda mwingi, nakwambia pika au unajizungusha zungusha tu hapo. Ila sio mbaya. Leo naenda kazini, kipiga kazi ninachotakiwa nirudi na yeye ninunue gesi. Sawa eh? Nanunua ka gesi ili hata nikisema mke wangu mimi nataka kuondoka dakika mbili tatu kitu kazini.
Basi usichelewe leo.
Haina shida hiyo kawaida. Itabidi nikirudi baadaye nikute mboga hiyo. Simalize yote.
Hasa nimalize yote jamani na ukoo mimi. Si mimi na wewe tu mume wangu.
Eh? Sasa mke wangu ngoja niwahi.
Haya.
Naona nachelewa.
Naye mume wangu.
Hapa naona nikisema nianze mambo yeye ya kukumbatia, sijui makisi, sijui nini, naona mboga itaiva vizuri.
Baadaye kazi njema.
Sasa naenda kazini. Tutaonana baadaye mama.
Haya, usichelewe sasa.
Haina shida, usiogope.
Naye mume wangu. Mume wangu bwana.
Mke wangu leo sijaenda kazini leo. Nataka ni enjoy tu leo kwanza na mapishi yako jinsi ninavyokubali.
Na mapishi yangu mimi yanavyokupa pambe.
Ha? Pika chukuchuku leo ya ukweli kabisa yani ninalopendaga.
Leo yani leo nakupikia roast. Sasa ambayo yani nakupikia roast.
Yaani hakuna mchuzi.
Si unajua mimi mapishi yangu.
Ngoja nikasaidie pale.
We, yule mimi namjua. Yule mume wake rafiki yangu jamani.
Ah, basi ngoja tukamchangie yule si kipofu.
Ukamchangea nini wakati mtu kabisa mzima yule ambaye namjua jamani, yule mume wake rafiki yangu mimi hapa.
Kwani yule anaona pale?
Na anatembea anaona na anafanya kazi vizuri. Na mshangaa yupo pale anaomba omba jamani.
Ha? Au atakuwa mgogo?
Sio mgogo yule jamani, anatembea mimi namjua kabisa mzima yule. Ah, nyie kweli duniani nyie hapa.
No.
Tembea uyaone, leo nimeyaona.
Yaani rafiki yangu kabisa ananiambia mume wangu anafanya kazi Kariakoo sijui wapi, kumbe ndo kazi yenyewe ndo ile. Nikaenda kumwambia shoga yangu, jamani, nitamunja hata moyo mwenyewe.
Kweli dunia imevaa ushungi. Twende mke wangu kanipikie nini?
Haya makubwa sijawahi kuona vitu kama hivi kabisa mtu yaani nyewe kumbe hela zinatafuta vibaya. Mume wangu si nimesahau kibiriti bwana.
Umeanza.
Sio nimeanza naenda kununua kibiriti pale dukani.
Ah, kaombe moto kwa jirani hapo tupike tule bwana.
Nikamwambia moto kwa jirani, jirani mwenyewe yupo serious yule, mimi nahisi yule pale mchawi. Aka naogopa, naenda kununua hapo kibiriti. Si mia tu mume wangu, kwani mimi sinaenda hapo?
Mimi tu nachelewa, mimi na njaa hapa.
Nawahi kwenda kununua kibiriti, narudi sasa hivi.
Au nia yako nataka uende kwa shoga yako upeleke umbea.
Aka sieni kupeleka umbea. Hiyo wasiwasi wako. Mimi naenda kununua tu hapo kibiriti hapo dukani nawahi.
Wai sasa mwenzio mimi na njaa.
Nawahi sasa hivi. Nawahi sasa hivi. Wasiwasi wako nini? Narudi sasa hivi.
Wasiwasi unapeleka umbea kule afu mimi naonekana nina mwanamke mcharuko.
Kuna ubuyu pambe shoga yangu, special for you.
Special for mimi?
Yeah. Kuna makubwa yametokea shoga yangu.
Ubuyu upi? Nani tena kaachika shoga yangu?
Hey. Sio kuachika, kuna jengine kubwa ya mwaka shoga. Upo tayari kuyapokea? Baba wewe umesema mume wangu afanya kazi gani vile?
Sasa kazi Kariakoo.
Kariakoo eh? Kweli?
Eh, anafanya kazi Kariakoo ya ujenzi.
Una uhakika? Una uhakika afanya kazi?
Ndio.
Twende ukajione mwenyewe, sitaki hata kuongea sana. Acha hapo ufagio. Acha twende shoga yangu, kumenuka, twende yani nyumbani kumenoga.
Kwani kuna nini? We bwana.
Mwenyewe shoga yangu, sitaki hata kuongea sana. Mume wako huyo. Mimi naondoka na waacheni.
Saidia, saidia jamani.
Ukumbi wa kweli.
Bali matatizo yanatoka ukubwani. Hayo mipango ya Mungu tu, hakuna anayeombaga.
Mme wangu. Mme wangu. Wewe. Ha! Kwa hiyo unavonidanganyaga unafanya kazi ya ujenzi, hii ndio kazi ya ujenzi? Jamani. Hauoni hata aibu wewe?
Aibu ya nini? Angalia, angalia. Aibu.
Kwa zile hela zote unazoletaga nyumbani ndio kazi unayoifanya?
Kijola umevaa kazi hapa. Angalia suti eti suti. Laba. Kijola hichi hapa hichi. Unaharibu kazi.
Jamani wewe.
Kazi hii. Yaani ndio inasababisha tunasomesha kale.
Hivi una akili wewe?
Yule mtoto anasoma ile shule ya kulipia.
Ndio maana mimi nikipita mtaani nachekwa jamani kweli.
Kazi hapa. Sasa nakucheka wakati si maisha yanachochola bana. Chana nao.
Ha! Kumbe wewe mzima. Shoga yangu pole yako. Kumbe mume wako mwenyewe ndo huyu. Omba omba. Pole shoga yangu. Ndo mume huyo.
Deza kijola nini kazi hapa hii. Hii. Yaani upashe kupiga kelele mke wangu, ila kwa sababu ushagundua ilisho. Kale karafiki kako kambea kinyama kale. Sharibu kazi.
Kanipe talaka yangu, sitaki unajua.
Sikiliza mke wangu basi. Usifikie huko mbali mke wangu, ni kazi hii.
Sitaki, sitaki. Naenda nyumbani. Nikishafika nikukute huko.
Mke wangu sikiliza basi.
Naenda kukusanya nguo zangu naondoka kwetu, sitaki.
Yaani hapa naacha ndio mwisho leo, njoo basi mke wangu ndio leo mwisho.
Sitaki.
Naenda kutafuta kazi nzuri mjini.
Kwenda huko. Shena.
Mke wangu, mke wangu. Unaenda wapi mke wangu? Umefika mbali. Umefika mbali mke wangu.
Niache niondoke kwetu.
Wewe ndio kwende wapi mke wangu? Nilikwambia hivi.
Sitaki, niache niondoke kwetu, sitaki.
Hivi wakundanganya mimi kweli?
Usiondoke.
Niache.
Naomba unisamee mke wangu. Nimekwambia hivi naachana na hizi kazi. Naomba nisamee.
Yaani mimi napita huko kote nachekwa na watu kwa sababu yako.
Hapana, nimekwambia hivi, hii kazi naachana nayo.
Sasa ulivyokuwa kweli, yaani ulivyokuwa kweli wewe omba omba. Umetoka kule, ya kwa huko kote huko umetembea.
Wewe special niliondoka nayo pale ilikuwa nzuri. Mke wangu nimeshaachana nayo.
Hata kama kisu ndio ulikuwa unafanya.
Nimekwambia natafuta kazi nyingine nzuri ya ofisini. Sikiliza mke wangu. Mbona hapa tulipo? Naenda kutafuta kazi nzuri. Na mazingira yanakuwa vizuri.
Sitaki. Mimi sio yani wakuwa na mwanaume omba omba. Tafuta mwanamke anayefanana na level yako ndo. Sitaki, naomba begi langu niondoke.
Nisikilize basi. Naomba nisikilize basi. Mimi nitabaki na nani sasa hapo ukiondoka kuniacha?
Sasa tatizo unanikera.
Hapana, angalia gold hizi. Napendeza macho. Naacha hii kazi.
Kwa hiyo miaka yote tunaishi mimi na wewe ndio ilikuwa kazi yako.
Ndio mke wangu, miaka 8 nimefanya ile kazi kwa ugumu.
Kwa hivi vitu vyote navaa napendeza hivi ndio ile kazi.
Mbona kuchukulia na hiyo moka juzi hapa.
Jamani. Jamani.
Sasa mke wangu. Naacha. Yaani kuanzia jana naacha hiyo kazi.
Wala kunikusikia tena.
Yaani naacha hiyo kazi, naachana nayo. Sio dawa. Safi kabisa. Safi kabisa.
Usijue tena ukafanya ile kazi, mimi siipendi kama nini.
Sio bibi.
Yaani kila nikipita huko kila mtu ananicheka.
Mbebe miwani yangu hiyo. Miwani yako.
Ndio miani yako hiyo, hebu tupe, sitaki. Tupa nini? Tupa vyote. Na twende. Sasa wewe wako rudie tena.
Sirudi kazi ile ngumu kweli. Nilikuwa wakati mgumu.
Eh?
Hey, yani wewe acha tu.
Sasa uliwaza nini kufanya vile?
Yaani wewe acha. Ile kazi bana, yaani mabegi takiwa na.